Yes, bana, it's just wow. Baada ya Dube kuwa mchezaji bora wa mchezo akifunga hat-trick akiwa mchezaji wa kwanza wa ligi kuu ya NBC kufanya hivyo. Walikuwa wakimdharau, lakini imani imelipa. Mashabiki wanachama wamekuwa wakimsapoti sana. Mwisho wa siku ameweza kuwalipa. Mchambuzi wa soka Tanzania pamoja na performance ambayo ameonyesha Nickson Kibwana Shomari kwenye mchezo wa siku ya leo, ameonyesha performance bora kweli kweli. Hans Rafael anazungumza. Just wow, bingwa wa nchi amerejea kwenye njia za ushindi. Gusa achia twende kwao, pasi zimepigwa za kutosha na magoli yameingia kama yote. Chini ya Miguel Gamondi tulishuhudia mawinga wawili wa Young Africans wakiingia ndani ili kutengeneza idadi ya viungo watano, inverted wingers. Ila Yanga ya Ramovic muda mwingi inahitaji kuwa midfield box ya Aucho, Abuya, Aziz na Dube, kisha Mzize na Pacome wanakuwa wide. Young Africans wakifika kwenye phase ya pili, Ramovic anamtaka Dube kushuka kwenye midfield in between ili kuhusika kwenye mchezo, kitu ambacho kilikuwa kinawatawanya na kuwachanganya mabeki wakati wa Mashujaa Football Club, lakini pia kinatengeneza mashimo nyuma ya Mzize na Pacome wanayatumia kutokea pembeni. Honest, mikimbio ya Dube imewavuruga sana walinzi wa Mashujaa Ame na Maliki, kwani muda mwingi alihusika in between na kufanya mikimbio ya ghafla kwenye box ili kumaliza mashambulizi. Leo Dube alikuwa na kasi, imani, utashi na swaga ya kumaliza mechi na kuamua mechi. What a match performance. Mohamed Bales, what a coach. Huyu kocha ameitengeneza Mashujaa Football Club. Hii ni timu iko well coached. Napenda jinsi ambavyo wamecheza kwa kujiamini. Napenda jinsi ambavyo upasiaji wao wa mpira kutoka nyuma, Yusuf Dunia, Balama Mapinduzi, David Uromi na Mgunda wako vizuri sana. Muda mwingi wanatoka nyuma kwa pasi fupi fupi kwenye zone ya upinzani. Hakika Mashujaa wanafurahisha kuwatazama. Pamoja na ushindi wa leo, Young Africans bado wana tatizo la kuzuia kama timu. Muda mwingi wakipoteza mipira hawaweki pressure ya kutosha kwa mpinzani, hivyo Baka na Jobu wanafikiwa kwa wingi. Ramovic lazima alifanyia hili jambo kazi. Kwa maana amekuwa siku mbaya kazini, makosa mawili yote yamelazimisha magoli. Lazima asahau haraka sana hii mechi. Mechi ambayo itambidi aweze kuisahau. Pamoja na performance, pamoja na Africans wamevuna alama tatu, lakini wameruhusu bao mbili kwenye ligi kuu kama ambavyo wamekuruhusu idadi ya magoli matatu dhidi ya Tabora United. Lakini leo hawajapoteza alama, wao ndio wamenufaika. Dube amefanya jambo zuri. Nickson Kibabage amefanya jambo zuri. Ni wachezaji wa Young Africans ambao wanapaswa kupewa sapoti kubwa kwenye kikosi chao ili waweze kudeliver kile ambacho mwalimu anaamini kwamba wanaweza wakadeliver kutoka kwao, kwa sababu wamekuwa na wakati mzuri toka wajiunge na Young Africans. Young Africans pamoja na wamepata mabao, lakini bado kwenye safu ya ulinzi wanapaswa kuongeza nguvu kwenye midfield, kwa maana kuweka pressure kwa wapinzani ili kuweza kuweka ugumu kuwafikia ulinzi wao wa mwisho. Kama unacheza na timu ambazo zinatengeneza nafasi nyingi zinafika. Imagine leo Mashujaa wamepata mabao mawili. Kwa hiyo sio jambo dogo, wamekuwa wakiruhusu mabao katika mechi za hivi karibuni, lakini kikubwa ni kwamba mwalimu bado anaifanyia kazi hilo jambo na kwenye timu na hisi itakaa sawa. Funga hat-trick akiwa mchezaji wa kwanza wa ligi kuu ya NBC kufanya hivyo. Walikuwa wakimdharau, lakini imani imelipa. Mashabiki wanachama wamekuwa wakimsapoti sana. Mwisho wa siku ameweza kuwalipa. Mchambuzi wa soka Tanzania pamoja na performance ambayo ameonyesha Nickson Kibwana Shomari kwenye mchezo wa siku ya leo, ameonyesha performance bora kweli kweli. Hans Rafael anazungumza. Just wow, bingwa wa nchi amerejea kwenye njia za ushindi. Gusa achia twende kwao, pasi zimepigwa za kutosha na magoli yameingia kama yote. Chini ya Miguel Gamondi tulishuhudia mawinga wawili wa Young Africans wakiingia ndani ili kutengeneza idadi ya viungo watano, inverted wingers. Ila Yanga ya Ramovic muda mwingi inahitaji kuwa midfield box ya Aucho, Abuya, Aziz na Dube, kisha Mzize na Pacome wanakuwa wide. Young Africans wakifika kwenye phase ya pili, Ramovic anamtaka Dube kushuka kwenye midfield in between ili kuhusika kwenye mchezo, kitu ambacho kilikuwa kinawatawanya na kuwachanganya mabeki wakati wa Mashujaa Football Club, lakini pia kinatengeneza mashimo nyuma ya Mzize na Pacome wanayatumia kutokea pembeni. Honest, mikimbio ya Dube imewavuruga sana walinzi wa Mashujaa Ame na Maliki, kwani muda mwingi alihusika in between na kufanya mikimbio ya ghafla kwenye box ili kumaliza mashambulizi. Leo Dube alikuwa na kasi, imani, utashi na swaga ya kumaliza mechi na kuamua mechi. What a match performance. Mohamed Bales, what a coach.
Huyu kocha ameitengeneza Mashujaa Football Club. Hii ni timu iko well coached. Napenda jinsi ambavyo wamecheza kwa kujiamini. Napenda jinsi ambavyo upasiaji wao wa mpira kutoka nyuma, Yusuf Dunia, Balama Mapinduzi, David Uromi na Mgunda wako vizuri sana. Muda mwingi wanatoka nyuma kwa pasi fupi fupi kwenye zone ya upinzani. Hakika Mashujaa wanafurahisha kuwatazama. Pamoja na ushindi wa leo, Young Africans bado wana tatizo la kuzuia kama timu. Muda mwingi wakipoteza mipira hawaweki pressure ya kutosha kwa mpinzani. Hivyo Baka na Jobu wanafikiwa kwa wingi. Ramovic lazima alifanyia hili jambo kazi. Khomeini amekuwa siku mbaya kazini, makosa mawili yote yamelazimisha magoli. Lazima asahau haraka sana hii mechi. Mechi ambayo itambidi aweze kuisahau. Pamoja na performance, pamoja na Africans wamevuna alama 3, lakini wameruhusu bao 2 kwenye ligi kuu kama ambavyo wamekuruhusu idadi ya magoli 3 dhidi ya Tabora United. Lakini leo hawajapoteza alama, wao ndo wamenufaika. Dube amefanya jambo zuri. Nickson Kibabage amefanya jambo zuri. Ni wachezaji wa Young Africans ambao wanapaswa kupewa sapoti kubwa kwenye kikosi chao ili waweze kudeliver kile ambacho mwalimu anaamini kwamba wanaweza wakadeliver kutoka kwao, kwa sababu wamekuwa na wakati mzuri toka wajiunge na Young Africans. Young Africans pamoja na wamepata mabao, lakini bado kwenye safu ya ulinzi wanapaswa kuongeza nguvu kwenye midfield, kwa maana kuweka pressure kwa wapinzani ili kuweza kuweka ugumu kuwafikia ulinzi wao wa mwisho. Kama unacheza na timu ambazo zinatengeneza nafasi nyingi zinafika. Imagine leo Mashujaa wamepata mabao mawili. Kwa hiyo sio jambo dogo, wamekuwa wakiruhusu mabao katika mechi za hivi karibuni, lakini kikubwa ni kwamba mwalimu bado anaifanyia kazi hilo jambo na kwenye timu na hisi itakaa sawa.